Naam. Nishakwambia mimi, nishakwambia ule mchongo lazima ukubali ule. We tulia, mimi nishakwambia maelekezo yote yako
Achia simu, achia simu, achia simu.
fresh.
Yo kasema oh, kibaka ona roho mbaya.
Jamani kakaangu, naomba simu yangu.
Shika laini yako hiyo.
Ehe bwana, wewe ndo unajikuta ni kibaka kwenye huu mtaa. Wewe ndo mwenyewe. Sasa sikiliza nikupe mchongo. Clam kakaba kule. Kakaba kuna dem kapita hivi. Kakaba kachukua kila kitu. Wewe ndo unaonekana ndo kibaka huu mtaa. Yeye ameporwa pale, wote julikana ni wewe. Sasa mshikaji ameshakaba.
Sikiliza mwanangu, hebu acha kunizingua.
Sikiliza mimi nikwambie, nimemuona mimi kwa macho mawili hapo engo kwenye kona tu, na mpaka sasa bado hajafika mbali.
Nani ambaye ana uwezo wa kukaba katika mtaa wote?
Clam.
Nisikilize basi, usitake kunizingua, sawa? Tusitake kuzinguana. Nimeshasema huu mtaa ni wa kwangu. Mimi ndo napaswa nikabe, sawa? Kama ni kuchoma moto nimeshakubali nitachomwa mimi. Nani mwingine ambaye anaweza kukaba kwenye mtaa huu?
Sasa sikiliza, Clam kakaba hapo. Napita zangu hivi, nakutana naye, namuona demo anapita. Kamkaba roba hapa hivi. Kachukua simu, kachukua kila kitu alichokuwa nacho. Na hapa anapokuambia hajafika mbali, amepita hivi hii kona ya hapa engo huku. Kwa hiyo kama unamtaka wewe, sasa hivi kachukua kila kitu, pita huku.
Ikram huyu unayemjua?
Clam huyo huyo, huyo mrembo huyo, wewe pita huko.
Huyu mrembo. Naenda kumfanyia, naenda kumfanyia, naenda kumfanyizia.
Pita huku sasa. Wapi pita huku, ingia hiyo kwa hiyo.
Wasikiliza, naenda kumfanyia.
Kachukua nenda huko kwenye hiyo chemba.
Wewe mtoto wa malaya, njoo hapa.
Ha?
Nasema njoo hapa. Wasikiliza mwanangu. Nimeshasema katika huu mtaa napaswa nikabe mimi. Wewe unakaba kama nani? Ikram, njoo hapa. Aha, unaita jeuri, si ndio? Unaita jeuri? Ngoja tutaonana.
Dada, huku sipaelewelewi huku. Nimepita hivi nimekutana na jamaa moja pale kichochoroni naliona kali jinsi fulani nataka niniibie simu yangu. Sasa mani.
Asema simu hizi.
Ah, mimi sio mwizi sana lakini huwa anaonekana kaka kubuu. Nilikuwa naomba nisindikize nipite tu pale.
Haya, naomba nikushikie.
Ah, nishikie. Hiyo naijua, wewe nisindikize tu.
Unajua?
Ah.
Allah. Allah. Allah.
Bana, mambo vipi Tanzania? Niite Dr. Kipotoshi. Kwa siku ya leo nimekuja na dawa. Dawa hii itawasaidia wanawake wote ambao hawajawahi kumwona mwanaume. Kama unajua ni mwanamke una muda mrefu hujawahi kumwona mwanaume, nimekuletea dawa. Dawa yenyewe ni hii hapa.
Yesu!
Hii dawa hii unavyoiona hii hapa ni dawa ya maono. Ni dawa ambayo inawasaidia wanawake wote ambao wana muda mrefu hawajamuona mwanaume. Matumizi ya dawa hii. Hii dawa matumizi yake utakuwa unaweka kwenye macho kila siku asubuhi, mchana na jioni, kutwa mara tatu.
Yesu!
Utakuwa unaifungua hii dawa unaimia, alafu unajiwekea kwenye jicho.
Oh my God.
Unajiwekea kwenye jicho kutwa mara tatu.
Dokta, tuweke lini super glue ikawa dawa? Yes, super glue kabisa dokta. Kwa kiwaka machoni watapofuka.
Hii ni dawa.
Super glue kabisa, hiyo ni mbaya sana kwenye macho.
Ukitumia
Unapofuka kabisa. Testi wewe. Testi kwako kwenye macho yako hayo. Testi.
Basi sasa.
Simama kwa testi.
Basi sasa, basi. Bana, mambo vipi Tanzania? Niite Dr. Kipotoshi. Mimi leo nimekuletea dawa nyingine. Dawa hii itasaidia wale wanaume wafupi wale. Wale wanaume wafupi ambao wanatamani kuwa warefu, hii dawa inawahusu, itawasaidia. Kwa hiyo kama wewe unatamani sana kuwa mrefu lakini mfupi, hii dawa nimekuletea ni nzuri sana hii. Hii dawa utatakiwa uitumie vizuri. Matumizi yake ni kwamba Hii dawa kila siku asubuhi utakuwa unameza punje sita sita. Unameza punje 6 asubuhi, unameza punje 6 mchana, na unameza punje 6 jioni, kutwa mara tatu. Hii dawa utakuwa unameza na maji. Kwa tumia ndani ya miaka 10, utakuja kuwa mrefu. Kama unatamani kuwa mrefu, hii dawa itakusaidia. Au muda mwingine ukiona kumeza meza nyingi itakuchanganya, unatumia dawa ambayo hii hapa iko mejadi. Hii dawa imepimwa hii.
Oh my God.
Hii utaitumia hii, utameza, ukimeza hii itakusaidia. Meza ya hivi asubuhi, ya hivi mchana na ya hivi jioni. Unameza kutwa mara tatu.
Dokta, ila jiwe nataka watu wafe eh?
Oh my God.
Tokea lini jiwe likawa dawa?
Hii ni dawa hii.
Yes, jiwe kabisa linaonekana.
Hizi dawa hizi.
Jiwe halijawahi kutokea likawa dawa hata siku moja. Unataka watu tufe?
Kwa hiyo hii sio dawa hii.
Dawa gani sasa hiyo? Dawa jiwe.
Sasa watu wanataka
Unataka makoroma wa watu afyatuke kabisa. Hilo jiwe watu watakufa wewe. Nani anakoromea la kupitisha hilo jiwe hilo?
Basi sasa inabidi tumbaki hivyo hivyo wafupi.
Basi sasa sio kutudanganya.
Basi utaendelea hata kesho kutwa. Hello, bana mambo vipi? Niite Dr. Kipotoshi. Kwa siku ya leo nimekuja na dawa. Dawa hii nitawaelezea, itahusiana na wanafunzi. Wanafunzi nao wamekuwa wanakutana na changamoto nyingi sana. Wanakuwa wanafeli mitihani, mambo mengi kadha wa kadha yanawasumbua. Sasa leo nimekuja na dawa ambayo hii dawa itawasaidia wanafunzi kufaulu mitihani yao. Dawa yenyewe ni hii hapa. Hii dawa ni dawa nzuri sana. Hii ni dawa, ni pasi dawa. Hii pasi dawa ni dawa ambayo itamsaidia mwanafunzi akitumia ili aweze kuibia majibu kwenye mtihani. Hii haimhitaji mwanafunzi kwenda kujisomea. Yaani hii yeye kikubwa aitumie aingie kwenye mtihani. Hii ni zoom in. Inakuwa ina zoom. Mwanafunzi akitumia hii akiwa kwenye chumba cha mtihani anaweza kaangalia hata akiwa nyuma. Anaweza kaangalia mtu aliyeko mbele akapata majibu akayaona, kwa sababu ina zoom. Ina zoom hii. Hii dawa utaiminya. Ukishaiminya hii dawa unaiminya. Umeona? Ukishaiminya hii dawa unaweka kwenye macho. Yaani uko unajiwekea kwenye macho, kwenye jicho.
Dokta, wewe dokta.
Unaweka kwenye jicho.
Ehe. Toka lini pilipili kawa dawa?
Hii ni dawa hii.
Mtihani hauna dawa. Eh? Pilipili unataka wanafunzi wapafuke eh?
Hii haina dawa.
Haina dawa kabisa. Hiyo pilipili wakiweka machoni watapofuka dokta wewe.
Kwa hiyo hii mimi nilisema hii wanaweka kwenye macho yao,
Hebu testi sasa, testi. Testi wewe.
wakishaiminya hii.
Testi wewe.
Haya, unaiminya.
Oh my God.
Unataka wapofuke wanafunzi?
Alafu baadaye unaweka kwenye macho hivi.
Dokta, nini sasa? Eh? Usimesema ni dawa hiyo? Mbona nijifanyie hivyo? Kuna nini?
Dawa hii.
Kuna nini sasa hivi mbona sielewi?
Basi tuendelee hata kesho kutwa.